Hatimaye bwana, challenge pia ikawa accepted.
Na kila kitu. Sasa mi challenge tena. Mi challenge.
Watu walikuwa wanaisubiri sana,
Sasa pale ile challenge ya magari nitaka niweke na helicopter. Helicopter itakiwa ikae juu pale.
ilitakiwa ikae
Kwenye mambo ya kiusalama usalama, namna ya mambo na nini, nikaona helicopter sio nzuri, kuna manyaya ya umeme manini, naweza tukaleta maafa. Kwa hiyo nikaamua nifanye tu ya gari kama gari, lakini pale ilitakiwa helicopter iwe juu pale inanirushia maji na kila kitu kilikuwa kiko tayari.
noma. Yeah. Ilikuwa noma.
Ni nini? Ah, wewe
Watu walikuwa wanasubiri sana, itagi zilikuwa ni nyingi, tulikuwa tunaona chifu yuko wapi, chifu yuko wapi, ulikuwa unaifikiria sana.
Hata kwa nasema mwenye content ni chifu.
toka wameanza, chifu kwa nini ufanyi? Chifu nini? Chifu tukuone, tuone utafanyaje? Naambia mimi sifanyi challenge. Mimi nafanya vitu ambavyo natamani kufanya, lakini wameniforce nikaamua okay, ngoja nimalize, kwa sababu hata yeye mwenyewe Zeguna ameona, ameappreciate kwa sababu ka like ile video. Yaani kaonyesha kwamba nimeiona.
Nimeiona.
Umeelewa tajiri?
Ndio.
Kwamba hii nimeiona.
Nimeiona.
Dogo umeua. Yaani anashindwa tu ile kusema oya umeua, lakini kaiona. Akasema dogo nimeiona. Umeelewa? Kwa hiyo Zeguna ka like pale.
No.
Umeelewa sijui tajiri? Kwa hiyo tuishi tu maisha haya. Mimi ni mshamba ndio.
Moja ya kitu ambacho niliingia juzi Twitter nikamwona Steve alikuwa kwamba tupo kwenye mwezi namalizia tupo katika mwezi na nini, kwa hiyo hakuna beti, lakini watu ambao sisi tuna beti jamani, na ambao tunakula ni watu wa jicho la tatu na nguvu ya pesa. Ni kwamba kuna watu tayari washajichagulia engo yao kwamba sisi engo yetu ni ya Chief Godlove sasa hivi. Mtu kama huyo chifu unamjibu kitu gani kwamba tayari watu wanaamini kwamba wana dini yao, yani kwamba ni wafuasi wako?
Hapo hapo wakati anajibu hilo, chifu mwenyewe pia anasema watu wanaobeti na kucheza forex maisha yao wanaishi wapi? Hawaonekani kwenye kuyaishi maisha.
Yaani kinachonichanganyaga sana ni kwamba vijana naona wanapata hela lakini hawaonekani mtaani wala hawaonekani mtandaoni wala popote. Kwa sababu kama unasema mimi maisha yangu low key, tukuone basi mtaani una gari unaendesha.
Yeah.
Mimi maisha yangu low key, tunajua haya low key mtandaoni, lakini huku kwenye maisha ya kawaida nyumba yako tunaiona, hatuwaoni.
Hatuoni gari lako tulikuwa tunaliona, hatuoni.
Hatuwaoni. Ndio maana nikawauliza hatuwaoni. Tajiri, sijawaona. Kwa hiyo mnataka nijibu la nguvu ya pesa jicho la tatu?
La Steve. Mnampata ni mwanafalsafa mkubwa sana.
Nguvu ya pesa na jicho la tatu ndio logo sasa hivi, ndio namba, ndio dini ya kweli. Umeelewa? Kwa hiyo sitaki kuzungumzia mambo mengi, lakini ndio iko hivyo. Yaani ndio iko hivyo hivyo ilivyo ndivyo hivyo.
Ipo hivyo, ndio hivyo ilivyo.
Okay, sawa.
Yaani ndio ilivyo hivyo hivyo. Yaani kwamba nguvu ya pesa na jicho la tatu sasa hivi ndio namba.
Watake.
Watake wasitake, na uwezo ukashusha kitu ambacho Mwenyezi Mungu akipandisha. Yaani Mwenyezi Mungu karuhusu kwamba God anatakiwa aende akawafanye watu waweze kujitambua wenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko ndani ya mtu. Mwenyezi Mungu hayuko nje, yuko ndani. Kwa hiyo Mungu karuhusu God, nenda kawafungue watu, kawaponye, nenda kawasaidie wapone. Kwa hiyo mimi kwa kuwasaidia Mungu ananibariki, nazidi kuwa na fedha, nazidi kuwa na afya nini, kwa sababu kadri mimi nikikuponya wewe ukiwa unaumwa, nimejiponya mimi. Nikikusaidia wewe ukiwa hauna fedha ukapata fedha, it means kuna baraka ambazo zinatoka kwenye kile ambacho wewe umekipata zinakuja kwangu. Hata kama wewe hautanipa fungu la 10 wala hautatoa sadaka, lakini kuna baraka mimi nitazipata kutokana na ile shukrani niliyoifanya kwako. Automatic.
Tumalize na hili la mwisho. Tutakuwa tumemkosea sana mkuu wa wilaya wa Kyela. Ameangusha shoutouts kwako kushukuru kwa kile ambacho umekifanya, na amesema wako proud na kijana wao kutokea Mbeya, Kyela, Ipinda.
Yeah.
Wanajivunia sana na zawadi yako wameipokea kwa kumuunga jitihada Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania. Neno lolote la kumwambia mkuu wa wilaya ya Kyela?
Okay. Binafsi ningependa kumshukuru kwa sababu sio kila mtu ambaye unaweza ukatoa msaada akathamini mchango wako. Kwa hiyo mtu ukitoa msaada akathamini na akakuzungumzia mahali ambapo wewe haupo, yani unatakiwa, nikupe fact, kwenye maisha yako ili ufanikiwe unatakiwa uwe na watu ambao wana uwezo wa kulitaja jina lako kwenye chumba ambacho kimejaa fursa afu wewe haupo. Yaani watu wote uliowaona wamefanikiwa walikuwa na watu ambao hao watu wana uwezo wa kulizungumzia jina lako, aidha ni nje ya kamera au ndani ya kamera. Umeelewa? Kwa hiyo kwa kile alichokifanya mkuu wa wilaya ya Kyela, mimi nampongeza kwa sababu nimeona pia jitihada zake. Mimi nimetoka Kyela hakuko vizuri. Kuna taarifa mara sijui nani kamuua nani, mara sijui nani kachoma nyumba ya nani, mara sijui ugomvi wa mashamba, sijui Miji watu wamezulumiana na nini, lakini nimeenda sasa hivi of course nimenunua mji kule Kyela. Nimenunua mji wa almost kama milioni 500 huko beach area. Tutaenda siku moja, maana je vijana wangu, tutaenda beach. Nimenunua mji kule nyumbani kwa sababu huwezi ukajenga nje sana kuliko ndani, kwa sababu charity inaanzia nyumbani. Yaani msaada wowote au huduma yoyote inaanzia nyumbani. Kwa hiyo nimenunua mji wa milioni 500 pale, lakini nikasogea tena mbele kidogo pale ambapo tulienda siku ile kufanya ile show, nimenunua pale ule mji milioni 300.
Yeah, beach kule bar.
Kwa hiyo ni kama milioni 800 hivi imetumika kule nyumbani. Ninachoweza kusema nashukuru, lakini pia nitaendelea kuunga jitihada na juhudi za serikali kwa mambo wanayofanya, kwa sababu mama alichokifanya ametoa bilioni 4.5 kujenga shule kwenye wilaya yangu ambayo ni kijijini kwangu, mtaani kwangu. Yaani hamna kitu unafurahia. Mfano, rais amejenga shule ya bilioni 4.5, ukikaa nyumbani kwenu ambapo wewe ulikuwa ukiishi kipindi hicho hapaeleweki, unakaa ukichungulia unaona limejengwa shule kama chuo, shule mkubwa, yani ni kama eka 8 imejengwa shule imetawala pale, mabweni sijui manini. Unajua nilifika nikashangaa, nikaenda pale kama kutembea, lakini nikaguswa, nikasema lazima nishuti video. Kama nimepewa uwezo na Mwenyezi Mungu wa kuonekana, kwa nini nisitumie uwezo nilionao kusifia mazuri ambayo watu wengine wanafanya? Kwa sababu huwezi ukawa mzuri kwa kuangusha au kwa kuwadondosha watu wengine au kwa kuwafanya wengine waonekane hawafanyi kitu. Unaweza ukawa mzuri pia kwa kuwasifia wengine wanaofanya vizuri zaidi yako. Mfano Tulia, mambo anayoyafanya. Mfano mama yangu Samia Hassan Suluhu kwa mambo anayofanya. Mambo anayofanya ni mengi, huwezi ukayazungumzia. Lakini mimi ni kijana mdogo tu na nafanya mambo madogo madogo, sio? Kwa hiyo ninapofanya mambo yangu, ninapoona kuna watu wamefanya zaidi ya pale ambapo, yani pale ninapoanzia kuna watu walianzia pale kwenda mbele. Umeelewa? Ingawa tunaweza tukasema ni haki yao kufanya, ni wajibu, lakini wanaweza wasifanye na usiwafanye chochote. Kwa hiyo wanapofanya tunatakiwa tuwapongeze, ili pia hata pale ambapo wanakosea wakikosolewa, iwe walikosolewa kwenye haki, sio tu mnyie mnakosoa tu, unakosoa hata kitu cha ukweli unakosoa. Sio, umenielewa? Kwa hiyo kwenye ukweli tunanyoosha kwamba hapa wamefanya kitu kizuri, hiki kitu kizuri, na hicho si nitaacha kukizungumzia. Mimi hata wewe Isco leo ukifanya kitu kizuri lazima niseme. Umeelewa? Mimi sina roho ya kukunja. Mimi haijalishi uappreciate kwa kukusifia au si appreciate, bado nitakusifia hata ukifanya kizuri kingine, kwa sababu sihitaji shukrani ya wewe mimi kunishukuru. Kwa mimi kwa kukuonyesha kile ambacho umekifanya kizuri, Mwenyezi Mungu pia anaonyesha kile changu ambacho mimi nimekifanya kizuri kupitia watu wengine. Umeelewa tajiri? Kwa hiyo kwa mambo ambayo Samia Hassan Suluhu mama yetu rais amefanya na Tulia Ackson wa Mbeya, mimi sina cha kusema. Sina cha kusema kwa sababu nikisema sana nitaonekana sasa kwamba yeye God anaweza kama amelamba asali. Sasa mimi nitalamba asali gani? Mimi asali ninazo ziko ndani hapa. Muda wote nikitaka kulamba nalamba.
Kibao. Tajiri, sisi tunakushukuru bwana kwa time yako, tumefurahi ndugu yangu, tumekuja hapa. Zile milioni 20 tulizotakiwa tukafanya yacht party bwana, ibidi
Sikia. Sikia, achana na hayo.
Tuokote wenyewe tu.
Ndoto yangu kubwa sasa hivi, kubwa sana. Natamani, sio natamani. Nimeita kikao nadhani leo ninakaa na vijana wangu na mabinti wangu wa nguvu ya pesa na jicho la tatu. Tunakutana wote sehemu meeting, tutakaa, nafikiria kufanya, yani moyo wangu unaguswa kwenda kuwagusa wagonjwa wa Muhimbili. Yani natamani nifanye kitu Muhimbili. Sijui nifanye kitu gani, lakini na wish. Sasa sio kila kitu nitafanya mwenyewe. Kwa hiyo pia nataka niwaorganize vijana wangu wa nguvu ya pesa na jicho la tatu ambao tayari wameshafikia level fulani, wako vizuri. Nikae nao mezani, tuseme sasa sikieni, mimi ndo kiongozi wenu na mimi ndo kiongozi wenu wa dini, niko hapa mbele ambaye nawaongoza mpaka mmefika hapa. Hatua mliopo ni nzuri. Kwa hiyo twende tukaguse pia maisha ya watu wengine. Kwa hiyo kutokana na sikukuu yangu ya hii ya birthday sijafanya kitu kikubwa kwa sababu nilikuwa nafikiria nifanye nini ambacho nafsi yangu itakuwa imelizika kufanya. Natamani niguse, nifanye chochote tu. Kinaweza kuwa kidogo, lakini kwa wale ambao watakipata sio mbaya, lakini nikae na kabineti yangu, tukae tuongee. Lakini pia nimeona sintaweza kusaidia kila mtu peke yangu.
Kwa hiyo nafungua Chief Godlove Smiles Charity, na kuna jamaa wa ustawi wa jamii nimeongea naye, baadhi ya vitu ameniambia nimtumie ili tuangalie namna gani ya kuipata hiyo nini charity ya kuwa tunasaidia watu wengine, leseni ya kusaidia watu, kwa sababu mimi naweza nikawa nasaidia, kumbe nasaidia kidogo, kumbe kuna watu wengine wanaweza wakasaidia kupitia mimi.
Yeah. Ya kupata ile leseni. Yeah. Kama unaweza kusaidia watu 10, kuna nguvu unaweza kuipata ikasaidia watu 50.
Naweza nikaipata. Mfano mimi nina uwezo wa kusaidia hata watu 1000, siwezi kusaidia Tanzania nzima, lakini kutokana ni mtu ambaye tayari nina jina, ni mtu ambaye ni mkubwa na nini, kwa hiyo naweza nikatengeneza kitu ambacho watu wengine wanaweza.